Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, muko sawa? Bila shaka kabisa tuna matumaini ya kwamba muko salama salamini, nasi tuko wazima, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Tunawatakia tena siku njema ya leo mardi le 2 Desembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa zetu. Ni habari mbichi tena mbichi, yani zinavuja damu. Ni habari kutoka kwenye uwanja wa vita maeneo ya Katogota. Katogota deja libere, ilishakombolewa na vikosi vya Wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na FARDC. Wanajeshi wa AFC M23 walipigwa vibaya, wakapigwa sana. Wazalendo muda huu wako na furahia ushindi wao wa kukamata Katogota. Ndani ya maeneo ya Nyangezi huko ni kivumbi na jasho. Leo niliwaambia ya kwamba FARDC wamekuja bila kurudi nyuma. Nawaomba kusubscribe, kupartager habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, kuendelea kucomment na kulike, kupartager taarifa hizi kwa walio wengi na kuendelea kujiunga nasi na chaîne yetu ya WhatsApp kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre, au mtuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka kabisa mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Na bila kukawia, tuwapeleke moja kwa moja kwenye uwanja wa vita ndani ya Katogota, hapo ni ndani ya province ya Sud Kivu. Muda huu tunapoongea, Katogota iko récupérée, imekombolewa na vikosi vya Wazalendo, FARDC, jeshi la Burundi FDNB. Wamewapiga waasi wa AFC M23 na kuwafukuza ndani ya Katogota. Vikosi vya Wazalendo viliendelea kuimarisha nafasi zao kwenye mstari wa mbele kutoka Luvungi kuelekea Katogota. Ni mchana wa leo ambapo vita vilikuwa vimechana hapo Katogota tangu asubuhi mapema. Vikosi vya FARDC na Wazalendo na FDNB vilikuwa na viko na washambulia waasi wa AFC M23 pale. Vikosi vya Wazalendo sasa viliendelea kuavancer na kurenforcer hapo kwenye mstari wa mbele Katogota. Wakati waliendelea kuwasha moto wakiwashambulia waasi wa AFC M23, AFC M23 ilishindwa kabisa, wakaizidi nguvu, wakapigwa vikali. Wale ambao tuko nao mushene yetu ya WhatsApp, wale ambao tuko nao mu groupe yetu ya WhatsApp, nadhani ya kwamba wako napata info kwa wakati. Taarifa zinafika muda kwa mwingine, video za mapigano zinafika, kila kitu kabisa, image za mambo jinsi yako hapo ziko na wafikia. Wakati sasa wa Wazalendo kukamata Katogota, AFC M23 ilipigwa ikapigwa vikali tena sana. Wale ambao wako connecté ku chaîne yetu ya WhatsApp walipata image za maiti za AFC M23 pale Katogota. Inatisha kabisa, inatisha. Nawaambia ya kwamba waasi wa AFC M23 walikutana na Chamtemakuni hapo Katogota, wengi wao walipoteza maisha yao. Vikosi vya FARDC na Wazalendo hawakuwapa nafasi hata kidogo ya kuwaacha kukimbia, wakati walisede Katogota na kukimbilia maeneo yanayokuwa nyuma kwenye rute inayotoka Katogota kuelekea Kamanyola. Wazalendo hawakuwapa hata na ile nafasi ya kukimbia, waliendelea kuwashambulia kwa nyuma. Maiti ni mingi hapo Katogota. Waasi wa AFC M23 walipigwa vibaya tena sana. Ni contre-offensive ambayo ilianzishwa na FARDC na vikosi vya Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi, wako na piga vikali waasi wa AFC M23. Muda huu Katogota, vikosi vya Wazalendo viko na sherekea kwanza ushindi wa kudhibiti mwingine wa Katogota. Wako na shangilia kabisa hapo, wanacheza wanadunda kwa kukamata Katogota. Waasi wa AFC M23 tayari waishafukuzwa Katogota. Wakaji wanakaribisha vikosi vya Wazalendo kwa furaha, wanawakaribisha Wazalendo, jeshi la Burundi FDNB, jeshi la FARDC kwa furaha kwa kuwafukuza waasi wa AFC M23. Na mapigano yanaendelea, haiko kusema kwamba wameacha kupigana, no, wanaendelea kuwafuata nyuma waasi wa AFC M23 paka pale ambapo kabisa AFC M23 wataifukuza mbali na Katogota, Katogota ikuwe na iko sécurisée na vikosi vya wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na jeshi la Congo FARDC. Na wakati mapigano yanaendelea maeneo ya mbele ya Katogota, wakifuata nyuma waasi wa AFC M23, Nyangezi hali ni tete. Waasi wa AFC M23 waliinstaller silaha zao pale Nyangezi, wako napigana na vikosi vya FARDC ambavyo viko na washambulia pale maeneo ya Nyangezi. Muda huu Nyangezi panique iko mu population sana tena sana pale Nyangezi. AFC M23 ili installer nani silaha nzito kwenye mlima wa Munya pale kabisa, ku mlima wa Munya njo kwenye kuko maartillerie za AFC M23. Muko naona kwenye picha hiyo zile ni artillerie za AFC M23 zenye ziko installées pale Munya hapo Nyangezi, zile ziko na pigana na vikosi vya FARDC. Artillerie kuingine FARDC iko na bombarde pale, nao wana bombarde kule Nyangezi. Hali nako ni tete kabisa, vikosi vya wazalendo vili attaquer pale pamoja na FARDC wakitumikisha maartillerie, yani silaha nzito. Mapigano yanaendelea mpaka muda huu hapo, panique ni ya hali ya juu kwa sasa. Ndani ya Sud Kivu mapigano yanaripotiwa mwaxe mingi, mwaxe mingi tangu asubuhi ya leo. Niko nawapa habari kabisa za maeneo ya Sud Kivu sana, ndio maana muna ona kila wakati niko nawapa info. Na kule maeneo ya Nyangezi, Mukalehe, kote za Katasomwa wangali na ushambuliwa, maeneo ya Chivanga hivyo hivyo. Muda huu sasa Nyangezi nako maartillerie ziko na rushwa hapa na pale, mambo ni hatari. Tukielekea Kamanyola, Kamanyola nako mambo ni hatari sana, mabombe ziko na anguka hapa na pale mu eneo ya Nyangezi. Waasi wa AFC M23 wana bahati kabisa, muda wowote wanaweza kutoshwa hapo kutokana na mabombe ambayo wako napigwa pale ya kila wakati. Leo ni leo mes frères, FARDC waisha kuja, hakuna kurudi nyuma, wakiwa na jeshi la Burundi na wazalendo wako muatake sana hapo. FARDC ilikuja kutangaza ya kwamba waasi wa AFC M23 walikiuka usitishaji vita na kuwatake ndani ya maeneo yao. FARDC ilisema ya kwamba AFC M23 iliwashambulia ndani ya Kaziba, yaani mapigano ambayo yalianza asubuhi mapema Kaziba ni AFC M23 ambayo ilikuwa imeanzisha ikitumikisha artillerie kutoka maeneo ya Kamanyola. FARDC ndipo nayo iliamua sasa kuwatakia maeneo yote paske wao njo wenye walikuwa wamechokoza. Porte-parole wa Operation Sokola de Sud Kivu ndiye ambaye alitangaza hayo, ni Sylvain Ekenge, anasema ya kwamba AFC M23 iliatake pale ili kusonga mbele na kuendelea kukamata maeneo tofauti, wakati makubaliano mapya kati ya gouvernement ya Kongo na Kigali hayajasainiwa. Wanajua ya kwamba makubaliano yakasainiwa hapo, hawatakuwa tena na pigana pale, watakuwa wamesaini mambo ambayo yatawasimamisha kupigana. Sasa walikuwa wanataka kuavancer, mais FARDC ina défendre kabisa maeneo yake na kusonga mbele na Katogota déjà récupéré. Shangwe na vigelegele kwa wazalendo hapo Katogota, ni ndicho kitu ambacho kiko pale. Endelea kukua connecté nasi kupitia chaîne yetu, kila kitu utakipata hapa. Hizo ndizo habari ambazo nimekuwa nawaletea muda huo, muendelee kusubscribe kama kawaida. Asante.